Let's give Jesus a big old hand praise tonight.
Pigia Bwana sifa mzuri.
He's worthy to be praised. It's so good to be here. Hallelujah. In Eldoret. Thank you, Jesus. Hallelujah. I'm going to try not to hold you too long tonight. I just appreciate God for all that he's doing.
Nataka tumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo anayafanya.
He's so worthy to be praised.
Yeye anastahili kusifiwa.
And I give him all the glory, all the praise, and all the honor.
Na ninampa utukufu wote, ninampa heshima zote, ninampa mamlaka yote.
So good to have everyone out.
Ni vema kuwa na kila mmoja mahali hapa.
Tell somebody about the crusade.
Mwambie kila mtu kuhusiana na mkutano huu.
We're going to be here a few more days.
Bado tuko hapa kwa siku chache zijazo.
And I hope we can get some more people coming out.
Na najua kwamba kutakuwa na watu wengi watakaokuja mahali hapa.
So we can tell them about the goodness of the Lord
Ili tuweze kuwaelezea kuhusiana na wema wa Bwana katika nchi waishio.
in the land of the living. Hallelujah.
Amen.
I'm going to read a few scriptures
Ninaenda kusoma maandiko chache
out of the prophet Isaiah.
kutoka kwa nabii Isaiah.
And it's going to be from chapter 53.
3.
Now, this is a chapter
Ya nabii Isaiah,
and he was prophesying about the things that were to come.
alikuwa anatabiri kuhusiana na mambo ambayo yatakuja.
And you know, the Bible tells us all the prophets foretold
Na Biblia inatuambia kwamba manabii wote walitabiri kuhusu
about the coming of the Messiah.
kuhusiana na kuja kwake Mesia.
And we know his name is Jesus.
Na tunajua jina lake ni Yesu Kristo.
Can you just say Jesus, everybody? Just say Jesus all over.
Nataka kila mmoja aseme Yesu.
Come on, say Jesus.
Tuseme Jesus.
Let me hear you say Jesus.
Nataka niwasikie mkisema Yesu.
Jesus.
Jesus. Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah. He's worthy.
Yeye anastahili.
He's worthy.
Yeye anastahili.
Isaiah chapter 53.
Isaiah sura ya 53.
And I'm going to read this verse, and I might read a few more, but I want to read verse 10.
Nataka tutasoma maandiko mengine, lakini nataka tuangalie leo mstari wa 10 na
Verse 10
mstari wa 10
of chapter 53 of Isaiah.
Isaiah 53 mstari wa 10.
Yet it pleased the Lord to bruise him.
Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kumchubua,
He has put him to grief.
na yeye amemsababisha ateseke.
When thou shalt make his soul an offering for sin,
Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia,
he shall see his seed.
ataona uzao wake
He shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand.
na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
He shall see the travail of his
Baada ya maumivu ya nafsi yake,
microphone's going out there. Says he shall see the travail of his soul,
baada ya maumivu ya nafsi yake, ataona nuru ya uzima
and he shall be satisfied.
na ataridhika.
By his knowledge shall his righteous servant justify many,
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki,
for he shall bear their iniquities.
maana yeye atachukua maovu yao.
Therefore will I divide him a portion with the great.
Kwa hivyo nitamgawia sehemu miongoni mwa wakuu,
He shall divide the spoil with the strong,
naye atagawanya nyara pamoja na wenye nguvu,
because he hath Poured out his soul unto death
kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti,
and was numbered with the transgressors.
naye alihesabiwa pamoja na wakosaji,
He bare the sin of many
kwa kuwa alichukua dhambi za wengi
and made intercession for the transgressors.
na kuwaombea wakosaji.
And I just want to go to the Lord in prayer.
Na nataka tuende mbele za Bwana tukaombe.
Father, in the name of Jesus, Lord, we come to you today, Lord.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako leo
And God, we just ask you to move in this service, Lord.
na tunaomba Baba ukaweze kusonga katika ibada ya leo.
And Lord, we ask you to bind every force, every power of evil, Lord.
Tunaomba Bwana ukavunje kila nguvu za muovu,
And God, you help us today.
na Bwana ukatusaidie leo.
And Lord, we ask you to move for each and every one under the sound of our voice.
Tunaomba Bwana ukaweze kusonga kwa yeyote anayesikia sauti yetu,
And Lord, touch every heart.
na Bwana ukaguze kila moyo,
Touch every spirit.
guza kila nafsi.
And God, do something, Lord, for the people, Lord.
Yehova, fanya kitu kwa sababu ya watu wako.
And God, we're here, Jesus, Lord, to help the people.
Tuko hapa ewe Yesu, ukasaidie watu wako.
And God, we pray, Jesus, that you open up their hearts and minds.
Na tunaomba Bwana, fungua mioyo yao na macho yao
Lord, that they'll be able to receive the word,
ili waweze kupokea neno, neno ambalo limepachikwa la Mungu.
the engrafted word of God. And Lord, we ask you, God, to heal every sickness, every disease,
Tunaomba Bwana ukaponye kila magonjwa, ukaponye kila udhaifu,
and move for each and every one.
na ukasonge katika kila mmoja.
Uplift every heart in the name of Jesus.
Inua kila moyo katika jina la Yesu Kristo.
And I just want to say a prayer, just me, the Lord. And God, I thank you today. Lord, I thank you for this opportunity. Father, we thank you, Lord, so much, God. Jesus, because you are God, there's none beside you in all the world. Lord, we give you all the glory. God, we thank you, Lord, for this opportunity to be here. Lord, thank you for these people, Lord. Oh, God, because I know, God, you love everyone. God, you love everybody, Lord. God, you hadn't left no one out, Jesus. And God, we feel so, God, beneath our privilege, God, to just to be able, Lord, to stand and be an ambassador for you, God. Lord Jesus, we were unworthy of the least of your mercies. Father, God, but we thank you. Lord, if it wasn't for you, God, we wouldn't even have the beings, the mind to even to want to do any of this, Lord. But we thank you, God, because somewhere in our life, God, you seen fit, God, to choose us, God, to carry your word, God, to the people or to a nation, God, to others, Lord. God, not that we're so much more than anybody else, God, because, Lord, oh, God, you took the base things to confound the wise. God, ain't no good thing in man, Lord Jesus, but we thank you. Thank you for what you're doing. God, I just want to give you that praise, Lord, that glory. God, to you, Lord, and you alone, Father God, and we thank you. Thank you so much, Lord. And God, you help me tonight, God, to speak your word, whatever you have me to say, God, without fear, without favor, without compromise, Father. Lord, use me, God. God, however you desire, Father. Lord, I'm yours. I give myself, my heart, my soul, my mind. God, to you, Jesus. God, and I thank you, Lord. In Jesus' holy name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord.
Baba, ninakushukuru.
You know, I read you a passage here today
Tumesoma andiko la siku ya leo
about the prophecy of Isaiah.
kuhusiana na unabii wake Isaiah.
And Isaiah prophesied about a lot of things.
Na Isaiah alitabiri kuhusiana na mambo mengi.
He told about the birth of Jesus Christ.
Alizungumzia kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
He told about how a child shall be born
Alizungumzia jinsi vile mtoto atakavyozaliwa kuhusiana na bikira,
by a virgin, a woman that's never known a man before.
mwanamke ambaye hajamjua mwanaume awali,
To the natural mind, we would think,
lakini kulingana na asili ya mwanadamu, ni vipi mambo haya yangeweza Kutokea.
how can these things be? Which is exactly what Mary said when the angel came to her.
Na hilo ndilo ambalo Maria alisema wakati ambapo malaika alimjia.
She said, "How can these things be?
Akauliza, vipi mambo haya yatatendea?
Seeing I know not a man."
Kwa sababu sijamjua mwanaume yeyote.
Sometimes we think things are impossible,
Wakati mwingine tunadhani mambo hayawezekani, lakini mambo yote yanawezekana na Bwana,
but all things are possible with the Lord, including your need and the things that you're going through.
hata kuhusiana na hitaji lako na mambo ambayo unayapitia, matatizo yote, hali zako zote, matatizo yote unayoyapitia, kila kitu ambacho unapitia ndani yake sasa hivi,
All of your troubles and situations, all your problems, everything that you're going through right now. Jesus Christ has made a way for you to come out.
Yesu Kristo ametengeneza njia ya wewe kutoka ndani.
And sometimes we don't realize what's in us already.
Wakati mwingine hatutambui kile ambacho kiko ndani yetu tayari,
What God has placed within us.
kile ambacho Bwana ameweka ndani yetu.
And we was talking in the car on the way here.
Jinsi vile nilivyokuwa nazungumzia awali hapa,
And I was talking to the sister of the wife of the driver.
na nilikuwa nazungumzia na mke wa yule dereva wetu.
I think his name is Brother, our driver, Patrick, Brother Patrick,
Nilikuwa nazungumza na mke wa Patrick kwamba anastahili,
his wife. And she was telling us how that you all was from the tribe of Judah.
na alikuwa anaeleza kuhusiana na kundi lile la Yuda.
And that is a great honor.
Hiyo ni heshima kuu.
And see, you don't really realize the honor that's bestowed upon you.
Wakati mwingine hatutambui heshima ambayo tumetunukiwa,
Because if you'll go back and read in the Old Testament, in Genesis,
maana ukirudi usome katika Agano la Kale pale Mwanzo,
when the Joseph's father,
wakati ambapo babake Yusufu,
when he was blessing all of his children,
wakati ambapo Yakobo alikuwa anabariki watoto wake,
and he was telling them the things that will befall them through the years.
na alikuwa anawaelezea mambo ambayo atawatendekea baadaye.
And the promise always went to the firstborn.
Nakumbuka ya kwamba alizungumza na yule wa kwanza
But because of all the things that had been done
kwa sababu ya vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetendeka
by Reuben, which was the firstborn,
na yule ambaye ni Rubeni ambaye ni kifungua mimba,
he did not receive the birthright promise.
yeye hakupokea ile haki ya kuzaliwa.
Neither did the next two,
Hata wa pili pia hakupokea
because of the anger they had bestowed upon another nation.
kwa sababu ya hasira ambayo alikuwa nayo,
And it all went all the way down to the fourth son,
na ikaenda hadi yule kijana wa nne
which was the Judah,
ambaye alikuwa ni Yuda, yule ambaye ni wa ukoo wa Yuda,
the tribe of Judah, which you all are descendants of.
ambaye sote tumetoka ndani.
And the promise of the birthright were given to the tribe of Judah.
Na hivyo basi ahadi hizi zilipewa kwa Yuda,
And if you'll keep on reading, it tells
na ukiendelea kusoma inaelezea
about all the sufferings that the tribe of Israel and what they had to go through.
jinsi vile yale makundi mengine ya Israeli na mambo ambayo ilitakana wakapitie ndani,
And even how that they sinned.
na vile tena walivyotenda dhambi,
And because of their sin,
na kwa sababu ya dhambi zao
God turned them over to their enemies.
Mungu aliwageuza kwa sababu ya maadui zao,
And he ended up doing a lot of things, making slaves out of some of them.
na hivyo basi wakapitia mambo mengi hata wakafanyika watumwa.
And we read sometime in the Bible,
Na tunasoma mahali katika Biblia
and it gives us most of the history on the tribe.
na inatupatia historia ya kundi hizi,
And I had read some history in the history books.
na kuna historia ambayo nilisoma katika vitabu vya historia
And even in America,
na hata kule Marekani,
there's some that was taken over by slaves
kwamba vitu ambavyo wale watumwa walikuwa wanapitia ndani na wakapelekwa kule Marekani.
into America. Now, my parents' great, great, great grandfathers,
Na wazazi wangu, wazazi wale wa kale,
they come from across the waters from here.
wanatoka kutoka sehemu mbalimbali za nchi,
On my dad's side of the family.
na Na baba yangu na familia yake yote.
And my dad, as we were children, often would tell us stories
Na hivyo basi baba yangu angeweza kunielezea hadithi,
about the things that went on in their childhood
mambo ambayo yalitendeka katika wakati walipokuwa watoto,
and about the things that they knew about their grandfather and their grandfather.
na mambo ambayo waliwajua kuhusiana na wazazi wao na wazazi wa wazazi wao.
And that's why it's so good sometimes to pass it down, to let your children know where they come from.
Na wakati mwingine ni vizuri wewe kuarifu watoto wako wakajua mahali ambapo wanatoka,
Because you come from a blessed nation
kwa sababu nyinyi mnatoka katika taifa lililobarikiwa
that God has given promises to.
na Mungu alikuwa pia ametoa ahadi,
And all it takes is turning our hearts back to God.
na inachukua sisi kurejesha mioyo yetu kwa Mungu,
Turning back to Jesus Christ.
kumrejelea Yesu Kristo.
Because see, when Adam sinned from the very beginning,
Wakati ambapo Adamu alitenda dhambi tangia mwanzo,
therefore we all was born and conceived in sin.
na basi sisi sote tukazaliwa kama watu walio na dhambi.
And we have to be born again.
Na hivyo basi inatupasa kuzaliwa tena.
There's no other way to make it to heaven without being born again.
Hamna njia nyingine ya kuingia mbinguni kama hatutazaliwa mara ya pili.
And that's why Jesus Christ had to come
Ndiposa Yesu Kristo ilimpasa akaje
to redeem us all back to mankind.
ili kutukomboa sisi tukamrudie Mungu.
And see, there's no such thing. Paul tells us, he said, there's no more Jew, Greek, bond, or free.
Anasema ya kwamba hamna Wayahudi, hamna mataifa, hamna yule aliyefungwa, hamna yule ambaye amewekwa huru,
But we're all one in Christ Jesus.
lakini sisi sote ni moja ndani ya Kristo.
Even though you've got these precious promises,
Hata kama sisi tuna ahadi hizi za dhamana,
we also have those precious promises.
sisi tumeahidiwa ahadi hizi ambazo ni za dhamana.
Greeks, Jews, Gentiles.
Wale ambao ni Wayunani, wale ambao ni Wayahudi, wale ambao ni wa mataifa,
That's why God put us all under sin.
sisi sote tumewekwa chini ya dhambi.
We're all in the same boat tonight.
Sisi tulikuwa katika mashua moja,
Jesus is our only way back to shore.
na Yesu ndiye njia yetu pekee kwa Jehova, na ni lazima tukapitia kupitia kwa Yesu.
And we have to come through Jesus Christ. And all we got to do is call on the name of the Lord.
Na kile inatupasa kufanya ni kuitia jina la Yesu.
The Bible said, whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved.
Biblia inasema yeyote atakayeita jina la Yesu Kristo ataokolewa.
All we have to do is repent of our sins and come back to God.
Lile linalotupasa kufanya ni kutoa toba ya dhambi zetu na kumrudia Mungu.
And Jesus Christ is calling each and every one of us tonight.
Na Yesu Kristo anaita kila mmoja wetu, anatuita tukamrudia Mungu, anatuita ili tupate urithi wetu.
Calling us back to God. Calling us back to our heritage. Restoring us back to where the devil stole from us.
Anataka kuturejeshea kila ambacho shetani aliiba,
Because the enemy has surely stolen from each and every tribe.
kwa sababu shetani hakika ametuibia.
Every one of us has had something stolen from us.
Sisi sote kuna mtu ambaye amepoteza ama kitu fulani kimeibwa kutoka kwake, lakini Biblia inatuambia
But the Bible tells us that before Jesus comes back,
kwamba kabla ya Yesu kuja,
that he is going to send Elijah to restore all things.
kwamba yeye anaenda kuturejeshea mambo yote.
And I know sometimes there's a lot of controversy over that.
Na najua kwamba kuna mawazo mengi ambayo wanadamu wanayo,
And I'm not here to bring any controversy.
na mimi siko hapa kuleta mawazo kama hayo,
But I'm here to let you know there is going to be a restoration of all things.
lakini niko hapa kuambia kwamba kutakuwepo na urejesho wa kila kitu.
God is going to bring us back
Bwana ataturejesha tena, ataturejesha tena kwake.
to Him. He's going to redeem man back to God.
Anaenda kuwakomboa wanadamu akamrudishia Mungu.
Everything the devil stole from you.
Chochote ambacho shetani anakuibia,
Some of you, he stole your joy,
wengine amewaibia furaha yenu, akaibia amani yenu, akaiba ile ambayo ni heshima yako, ameiba hata watoto wenu.
stole your peace. He stole your sanity. He stole your children. He's got them out there on drugs.
Kuna vitu vingi ambavyo ameiba.
He's got them running with gangs.
Pengine anatoroka na vitu vyako, na amefanya vitu vingi ambavyo hata tuwezi kufikiria.
He's got them doing everything imaginable. But if you'll stay true to God, He will bring your children back.
Lakini iwapo utasimama wima kwa Mungu, yeye atarejesha watoto wako.
He said the children are the heritage of the Lord.
Anasema kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Mungu.
And God is going to save our families.
Na Mungu anaenda kuokoa watoto wetu.
He's going to save our loved ones.
Anaenda kuokoa wale waliopotea.
He's going to save everything that you love.
Anaenda kuleta kila kitu ambacho kilipotea.
But you got to put your trust in him.
Wewe tu weka tumaini lako ndani yake.
You got to believe in Jesus.
Wewe amini Yesu.
You got to believe that there's going to be a seed.
Wewe amini kwamba kutakuwepo na mbegu ambayo nimesoma kwenye Biblia, kila ambacho nabii Isaia alitabiri.
I read to you in the Bible, the prophet Isaiah prophesied and said, he shall see his seed,
Anasema kwamba ataona mbegu yake,
and his seed is fixing to come forth
na anasema kwamba mbegu yake itanawiri katika nyakati za mwisho.
in this last days. Even Joel prophesied about it.
Na hivyo hata Yoeli alitoa unabii kuhusiana.
He prophesied about the great restoration.
Alitabiri kuhusiana na urejesho mkuu.
He prophesied about being restored in the last days.
Alitabiri kuhusiana urejesho utakaokuja siku za mwisho,
Hallelujah. The blind man is going to see again.
kwamba wewe utaona mbegu yako.
The lame is going to walk again.
Wale walio viwete watatembea tena.
The deaf is going to hear again.
Wale ambao hawasikii watasikia tena.
Everything is going to be restored back to Jesus Christ.
Kila kitu kitarejeshwa kwa sababu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And Joel spoke about it.
Yoeli pia alizungumzia hilo.
He spoke about the restoration coming in the Holy Ghost.
Alizungumzia kuhusiana urejesho unaokuja katika Roho Mtakatifu.
He saw the Spirit being poured out upon all flesh, not just the tribe of Judah, oh, but all the tribes.
Alisema Roho wa Mungu atamwaga kwa watu wote wenye mwili, sio tu ile koo ya Yuda, lakini anasema kwa ukoo zote, kila yeyote aliye na mwili anayemwitia jina la Yesu watapokea urejesho.
Every single person that'll call on the name of Jesus is going to receive a restoration. God is going to do it.
Bwana anaenda kufanya.
Hallelujah.
Amen.
And we've seen some of it already as we read through the Bible.
Na tayari tunaona tunaposoma kwenye Biblia katika siku ya Pentekoste, wakati ambapo walikuwa wamekusanyika pamoja, wakiwa mahali pamoja na wakiwa na nia moja, na Roho Mtakatifu akawajia,
On the day of Pentecost, when they were all in one mind and one place and one accord, and the Holy Ghost fell upon each of them. And see, you got to be born of another spirit.
na anasema ni lazima mkazaliwa kwa roho mwingine,
Not just because you're the tribe of the line of Judah.
sio kwa sababu nyinyi mnatoka katika ukoo wa Yuda.
Even though you got the promise, you got to be born again of another spirit, which is the Spirit of the Lord Jesus Christ.
Hata kama mnazo ahadi, ni lazima mkazaliwe tena kwa sababu ya roho mwingine ambaye ni Roho wa Mungu, Roho wa Bwana Yesu Kristo.
Because there's no other name given among men whereby we must be saved except through the name of Jesus.
Maana hamuna jina lingine ambalo wanadamu wamepewa ambalo kwalo tunaokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus Christ has sent his word
Yesu Kristo ndiye Bwana.
all through the years.
Na kwa miaka mingi
This word has been through trials and tribulations.
neno hili limepitia mateso makuu.
There's been blood, sweat, and tears over this word
Neno hili limepitia mambo mengi,
because the devil has tried to stop it.
kwa sababu shetani anataka kulisimamisha.
But this is one book that has come down through the ages.
Lakini hili ndio neno ambalo limepitia miaka mingi,
And down through the ages, it has stood the test.
lakini bado limesimama.
The devil couldn't stop it.
Shetani hawezi kulisimamisha.
Yes, in the history, they burned the Bibles.
Pengine kwenye historia walichoma Biblia, walifanya mambo mengi ili kuondoa hili neno,
They did everything they could do to try to get rid of. They tried to get rid of this word, but they could not do it because this was something instituted by God.
wakajaribu kuliondoa neno hili, lakini hawangeweza, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiliandikwa na Mungu.
And I'm going to tell you something. The Bible said we shall live by every word that proceeded out of the mouth of God.
Biblia inasema ya kwamba tutaishi kutokana na kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
And that's what this Bible is.
Na hilo ndilo ambalo Biblia hii inahusiana.
It's the word from the mouth of God.
Ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
And see, we have to eat his flesh and drink his blood that we can have this life in us.
Na anasema kwamba tutakula mwili wake na kunywa damu yake ili tuweze kuwa na uzima ndani yetu.
But he said we shall see, he shall see his seed.
Na Biblia inasema kwamba ataona mbegu yake.
While he was prophesying this,
Na mbona alikuwa anatabiri haya?
he didn't even know what he was prophesying.
Hata ye mwenyewe hakuelewa aliyokuwa anatabiri.
You know, the Bible tells us in history, said that Isaiah,
Biblia inatuambia katika historia kwamba nabii Isaiah
they sawed him in two in a hollow log.
kwamba walimuona wakati ambapo Haingeweza kufunguliwa.
They cut him open. They put him in a log.
Walienda wakamweka mahali palipofungwa,
And they sawed the whole log with him in two.
na hivyo basi wakamweka katika hali mbili.
That's how the prophet Isaiah died.
Hivyo ndivyo nabii Isaya alivyokufa,
All because he prophesied a virgin shall conceive and bring forth a son.
kwa sababu yeye alitabiri mambo ambayo yanahusiana na Mesia,
And they shall call him Emmanuel, God with us.
na watamwita yeye Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Hallelujah. And see, he suffered for this word.
Anasema kwamba aliteseka,
And all the prophets had to suffer for this word.
na manabii wote waliteseka kwa sababu ya hili neno.
This word is more precious than anything.
Hili neno ni la dhamana kushinda kila kitu.
More precious than gold or silver.
Yeye ni la dhamana kushinda fedha na dhahabu.
That's why we have to eat this. This gives us life.
Ndiposa inatakana tukale neno hili.
You got to know what the word says.
Ni lazima tujue neno linasema nini.
And if you know what the word says, then you can believe the word.
Na ukijua kile ambacho neno linasema, basi unaweza kuamini hilo neno.
This word gives you life.
Hili neno litakupa uzima.
This word gives you peace.
Hili neno litakupa amani.
This word will give you rest.
Hili neno litakupa pumziko.
Oh, it's so much in this word.
Kuna mengi yaliyo ndani ya hili neno, na ni wewe tu kuliamini.
Hallelujah. But you got to believe it. You got to believe it enough to receive it.
Na wewe itakana ukaamini ili ukapokee.
Hallelujah. God is wanting to do something for you.
Mungu anaenda kukufanyia kitu wewe.
The Bible said, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life.
Biblia inasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanao wa pekee, yule anayemwamini asiweze kupotea, lakini aweze kuwa na maisha milele.
And see, God has got eternal life for you and I today.
Mungu ana maisha ya milele kwa sababu yako na mimi, lakini inatubidi tukamwamini.
But we got to trust him. See, Jesus came not just to live, but he came to die.
Yesu alikuja sio tu kuishi, lakini alikuja ili aweze kutufia.
And the Bible said, who hath believed his report?
Na Biblia inauliza swali hili, ni nani ambaye ameamini ripoti yake?
Who has believed the report that Isaiah gave us?
Ni nani ambaye ameamini ripoti ambayo amepokea?
He said he was bruised for our transgression, bruised for our iniquities.
Anasema alichubuliwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yeye alichubuliwa kwa dhambi zetu.
The chastisement of our peace was on him.
Ile ambayo ilikuwa ni hukumu yetu ikaangikwa kwake.
He bore our griefs.
Yeye akachukua huzuni wetu.
He carried our sorrows.
Yeye akabeba huzuni zetu.
Jesus Christ did all this for us.
Yesu Kristo alitutendea haya yote.
But if we don't know it,
Lakini wapo hatujui,
then we can't reap the benefits of it.
iwapo hatumjui hatuwezi kupata manufaa.
That's why it's so important to hear the word of God, because there's benefits in this word.
Ndiposa ni muhimu kusikia neno la Mungu, kwa sababu kuna manufaa katika neno lake.
Just like when you're working a job.
Jinsi vile unavyofanya kazi,
On your job, you have benefits.
ndani ya kazi yako kuna manufaa.
If you go to work and work 8 hours,
Iwapo wewe utaenda kufanya kazi,
then you get a full day's paycheck.
na hivyo basi utalipwa,
And then if you work long enough,
na iwapo utaendelea kufanya kazi zaidi,
another benefit is you get a vacation.
utapata pengine muda wa kwenda likizo.
There's all kind of benefits on a regular job.
Hivyo basi kuna manufaa katika kazi za kawaida.
And the Bible says in Psalms 103,
Na Biblia inasema katika Zaburi 103,
David said, bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Daudi anasema mbariki Bwana na vyote vilivyo ndani yangu.
Everything that's inside of me, I bless the Lord with it.
Chochote kilicho ndani yangu kikambariki Bwana.
Hallelujah.
Amen.
And he said, forget not all of my benefits,
Na anasema usisahau manufaa yake yote.
who healeth all of our diseases, who forgiveth all of our iniquities.
Yeye ambaye anaponya magonjwa yako, yeye anayekusamehe dhambi zako.
It don't matter what you've done today.
Haijalishi ni nini ambayo umefanya leo, iwapo utamjia Yesu uombe msamaha, yeye ni mwaminifu na mwenye haki kukutendea, kwa sababu kuna manufaa ndani ya Mungu.
If you come to Jesus and ask forgiveness, he is faithful and just to do it, because that's a benefit in serving God. He'll heal your sick bodies because that's a benefit.
Ataponya mili ambayo ni gonjwa, kwa sababu hayo ni manufaa yake.
He said he'll crown us with love and kindness.
Anasema atatuvika na upendo na wewe amini.
That's a benefit. We have so many benefits in this word.
Kuna manufaa mengi ndani ya neno lake,
But you're going to have to obey the word to get the benefits.
lakini ni wewe inakubidi ukalitii hilo neno ili ukapokee.
The Bible said the Holy Ghost is given to them that obey him.
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ametolewa kwa wale walioamini, basi inatubidi tukamwamini.
So we have to obey him. We have to obey this word.
Ni lazima tukaamini neno hili.
And the Bible said That's why there's so many sick and weakly among us.
Na Biblia inasema Ndiposa bado tuna wale walio wagonjwa na dhaifu miongoni mwetu,
Because they don't discern the body of the Lord.
kwa sababu hawa hawachukui mwili wa Kristo.
And he was talking about eating his flesh and drinking his blood.
Na alikuwa anazungumzia kuhusiana na kula mwili wake na kunywa damu yake.
Except you do this, you have no life in you.
Na iwapo wewe hautafanya hivyo, basi wewe hauna uzima.
And I don't know about you, but I need some life.
Na najua kwamba mimi nahitaji, na kwa sababu nitakula mwili wake na damu yake, nitakuwa na ule uzima.
And because I eat his flesh and drink his blood, I'm going to have that life. Hallelujah.
Amen.
And see, Jesus is looking for his seed.
Yesu anatafuta mbegu yake.
It's just like a natural family.
Jinsi katika familia za kawaida wanaoana na wanakuwa na watoto, na wakati mwingi baba,
They get married and they have children. It's like a natural family.
katika familia zetu za kawaida
They have children.
huwa wanakuwa na watoto, hiyo ni mbegu yao.
That's their seed. And normally a man wants a boy
Na huyo mwanaume tu
so he can keep the seed alive,
anataka kuhakikisha kwamba hiyo mbegu inabakia nzima,
because the seed comes from the Father.
kwa sababu mbegu inatoka kwa baba.
And see, that's just like this word. This word is a seed.
Na hivyo basi hili neno pia ni mbegu.
The Bible talks about the sower.
Biblia inazungumzia kuhusiana na mpanzi,
And he talks about he went forth to sow good seed in the field.
na anasema kwamba mpanzi alienda shambani akapanda mbegu nzuri.
The seed was good. There was nothing wrong with the seed.
Hii mbegu ilikuwa ni nzuri, hakukuwa na tatizo kwenye mbegu.
But you know what? While men slept,
Lakini unajua nini ambacho Biblia inasema?
the enemy came in and sowed tares.
Kwamba adui aliingia ndani na akapanda magugu.
And when the fruit came to perfection,
Na wakati ambapo hii mbegu ilianza kuongezeka, kulikuwepo na magugu na kulikuwepo na ngano.
there was wheat and tares. And the husbandman asked the Lord,
Na wale wafanyakazi wakamuuliza bwana wao
said, do you want me to pull up the tares from the wheat?
kwamba turuhusu tuweze kutoa yale magugu,
And he told him, said, no, let them grow together.
na akasema la hasha, wacha yote yakakue pamoja.
And see, a tare looks just like the wheat
Yale magugu yanaonekana ni kama ile ngano hadi wakati ambapo tunda linatokea, na hapo ndipo utaona tofauti.
until the fruit comes. And then you can see the difference. And so that's where this word comes in. When we eat this flesh, this word,
Hapo ndipo ambapo hili neno linakujia, wakati ambapo tunakula mwili wake ambaye ni neno lake
and we get it inside of us,
linaingia ndani yetu,
then we see the production of the fruit.
basi tutaona matunda, tutaona mazao ambayo ni ya matunda.
If you plant corn,
Iwapo tutapanda ukarimu,
don't expect watermelons to come up.
wewe hautarajii kwamba kuna tunda tofauti ambalo litatokea.
If you plant corn,
Iwapo wewe utapanda mahindi,
don't expect nothing else but corn to come up.
hautatarajia mbegu nyingine isipokuwa mahindi ambayo itachipuka.
If you plant tares,
Iwapo wewe utapanda magugu, basi ni magugu tu ambayo yatachipuka.
then tares can only come up. But see, it'll look the same, just like the seed.
Utaona kwamba inaonekana sawa jinsi vile mbegu ilivyo.
And that's how a lot of people get deceived.
Ndiposa watu wengi wanadanganyika.
And the same thing, the word comes out of here.
Na hiyo ndiyo ambayo kitu kile kile ambacho neno linatuambia.
But the Bible says,
Biblia inasema
the letter killeth,
kwamba ile nyingine inaua, lakini Roho anatoa uzima.
but the Spirit gives life. That's why somebody can get up here and read out of the same Bible, the same scriptures, and yet there is no life in it.
Ndiposa mtu anaweza kuja hapa akasome kutokana na Biblia ile ile, andiko lile lile, lakini utapata kwamba itakuwa,
If they don't have the Spirit of God, then it's just a dead letter.
iwapo hawana Roho wa Mungu, itakuwa tu ni kana kwamba barua iliyokufa.
A dead letter produces no fruit.
Basi barua iliyokufa haiwezi kuzalisha matunda.
And that's what we got to A lot of now.
Na hapo ndipo tunapata mambo mengi sasa.
That's why we can't see the fruit that we need to see.
Ndiposa hatuwezi kuona matunda yanayotupasa kuona.
That's why we don't see a lot of the miracles that we read in the Bible.
Ndiposa hatuwezi kuona miujiza ambayo tunasoma ndani ya Biblia.
We don't see the works of Jesus Christ
Hatuoni matendo ya Yesu Kristo kwa sababu hamna uzima, hakuna roho.
because there's no life, there's no spirit. But somehow we got to return back to God.
Ni wakati ambapo inataka turejee Mungu.
He said if we return unto him, he'll return unto us.
Anasema iwapo tutamrudia yeye ataturudia tena.
A lot of people can go through the motions.
Watu wengi wanaweza kupitia
A lot of things we can do and say.
mambo mengi tunaweza kuyafanya na tunasema,
But if we don't have the Spirit of God, it profits nothing.
lakini iwapo hatuna roho wa Mungu, hiyo inakuwa ni bure.
And one thing about it, we got an almighty God that knows everything.
Na kitu kimoja kuhusiana na Mungu, anajua kila kitu, anaona kila kitu.
He sees everything. Some people think they're going to get by just because they go to church.
Watu wengine tunakosea kwa sababu wanaenda kanisani, lakini iwapo unaenda kanisani na pengine kuna magugu ambayo yatachipuka,
But if you're sinning and you're going to church, somewhere tares is going to come up. Somewhere your fruit will be come to the place to where you can see what it actually is.
na hivyo basi siku moja matunda yako yatatokea ili watu wajue wewe ni nani.
And see, we got to have fruit to come to perfection
Ni lazima kutakuwepo na tunda
so we can feed each other.
ili tuweze kulishana.
The Bible said, pray one for another that ye may be healed.
Biblia inasema tukaombeane na ili waweze kupona,
See, we got to have something to give to somebody else.
ili waweze kuwa na kitu cha kupatia mwingine.
And that's what God is trying to do for us.
Na hilo ndilo ambalo Bwana anatutendea.
He's trying to get a people in
Atatupatia watu
so they can go out and reproduce.
ili tena nao wakaende nje wakazalishe.
He's trying to get a seed.
Ni wakati ambapo itakana atatoa mbegu.
He said he shall see his seed.
Anasema ya kwamba mbegu yake, na unajua nini?
And you know what? They thought when they killed Jesus,
Wanadhani watamuua Yesu, na hiyo ilikuwa ni yao tu.
that was the end of it. But I'm going to tell you, Jesus did not have any natural children.
Lakini mimi nataka kuambia Yesu hakuwa na watoto asilia,
But when he died on the cross,
lakini alipotufia msalabani
and he said, Eli, Eli, lama sabachthani,
akasema
on the cross, the Bible said he gave up the ghost.
pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba akatoa roho yake.
And he's talking about the Holy Ghost.
Na hii inazungumzia kuhusiana na Roho Mtakatifu.
And he told his disciples, he said, go and wait,
Na akaambia wanafunzi wake, endeni mkasubirie kule Yerusalemu hadi wakati mtakapopokea nguvu kutoka juu.
tarry in Jerusalem until you be endued with power from on high. And that's what we have to do.
Ndiposa hilo ndilo linatupasa kufanya.
We have to tarry until God endues us with his Spirit, with the Holy Ghost.
Ni lazima tusubirie hadi wakati ambapo Bwana anafanya, atujaze na Roho wake, atujaze na Roho wake.
And that's what God has promised to each and every one of us.
Ndiposa Mungu ameahidi kila mmoja wetu.
God has promised us the Spirit.
Mungu ametuahidi Roho,
And that's where we're at today.
na hapo ndipo tulipo leo.
The Spirit of God wants to live in us.
Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
You can't make it without the Holy Ghost.
Wewe hauwezi bila Roho Mtakatifu.
You can't make it without the Spirit of God.
Hauwezi bila Roho wa Mungu.
All you'll be is just a dead shell, a dead letter.
Kile ambacho utakuwa tu ni mfu, mtu ambaye amekufa.
You won't be able to help anybody.
Hautaweza kusaidia yeyote.
But if you get that life inside you, my God, you can help you.
Lakini iwapo utaweka hiyo ndani yako, huyo Mungu atakusaidia.
You can help your children.
Wewe utasaidia watoto wengine, wewe utasaidia kila mmoja.
You can help anybody that need help. Oh, why don't you come to Jesus?
Wewe nataka ukamjie Mungu.
Sell out to Jesus.
Wewe mjie Yesu, mpe moyo wako.
Give him your heart. When I got saved,
Wakati ambapo niliokoka,
I gave up the world.
niliachana na ulimwengu,
I gave up the things of the world.
nikaachana na mambo ya ulimwengu,
Because the Bible said, love not the world, neither the things that are in the world.
maana Biblia inasema kwamba usiupende ulimwengu na hata mambo yaliyomo ndani yake,
Because all the things in the world is going to pass away one day.
maana mambo yote ndani ya ulimwengu yatakuja kupita siku moja.
There's nothing but the lust of the flesh, the pride of life.
Ni yale tu ya mwili, kiburi cha maisha,
None of these
na yote haya
God is going to accept.
Mungu atayaondoa.
All these things of the world, those pleasures, is going to pass away one day.
Haya mambo yote ya ulimwengu yatakuja kupita siku moja.
Only Jesus. The things that you do for God is going to last.
Ni Yesu pekee na mambo ambayo unamfanyia Yesu Kristo ndiyo atakayodumu.
And see, we've got to sell out to God.
Na hivyo basi takana tukamuuza Yesu wetu, tukampatie Yesu mioyo zetu,
We got to give our hearts back to God. We got to turn our life fully over to Jesus.
tukampatie maisha yetu Yesu,
You know, we want God to bless us.
na tutaenda mahali na atakuwa.
And He will. But there's something that we've got to do.
Lakini kuna kitu ambacho itakana tufanye,
Now, salvation is free.
kwamba wokovu ni bure, hamna chochote unacholipia.
You don't pay for salvation. He said, come buy without price, without money.
Anasema njooni mkanunue bila pesa.
Buy milk and wine, milk for the babes, wine for the grown-ups, without price.
Na njooni mkanunue kila kitu bila kulipia.
Salvation is free.
Hivyo basi wokovu ni bure.
But when you get saved,
Na wakati ambapo unaokoka,
then you got to give him your life.
basi unampa maisha yako.
That's when you got to do something. You got to work.
Na hivyo basi, hivyo ndivyo unavyofanya kazi.
The Bible says every man shall be judged by his works.
Biblia inasema kwamba kila mmoja atahukumiwa na matendo yake.
So that means there's something that each individual person have to do.
Na hivyo basi kuna kitu ambacho mtu kila mmoja binafsi nitakana ufanye.
Jesus loves you today, and he's going to have a seed.
Yesu anakupenda leo. Na hivyo basi atakuwa na mbegu.
When Elijah was in the cave
Wakati ambapo Elia alikuwa pale kaburini,
and he was running from Jezebel,
alikuwa pale akimtoroka Yezebeli,
and the Lord come to him, ask him what he was doing.
na Mungu akakuja pale akamuuliza unafanya nini?
And he told the Lord that she was going to kill him.
Na anasema ya kwamba walikuwa wanataka kuniua.
He said, she's killed all the prophets.
Anasema kwamba ameua manabii wote.
He said, I'm the only one left.
Na anasema mimi pekee nimebakia.
And what did God say to him?
Na Mungu akamwambia nini Elia?
He said, Elijah, I've got 7,000 that have not bared their knee to Baal.
Akamwambia Elia, nina watu 700 ambao hawajapiga magoti yao kwa Baali.
See, God has always had a seed.
Kila wakati Mungu atakuwa na mbegu yake.
He's always had somebody somewhere that was sold out to God, that was not playing church,
Kila wakati atakuwa na mtu mahali, mtu ambaye anampenda Mungu, kanisa ambalo
that was not all about just the dancing and singing.
haihusiani tu kuhusiana na kuimba.
And yes, I love to dance and sing.
Na hivyo basi ninapenda hata mambo ya kucheza, ninapenda kusifu Yesu, hamna chochote kibaya nacho.
I love to praise God. There's nothing wrong with it. But I'm saying you got to get a little deeper than just that.
Lakini nataka ukazame zaidi, ukafanya zaidi ya unayoyafanya.
You got to do more than just that. God is wanting our hearts.
Mungu anataka mioyo yetu,
He's wanting to know you.
anataka kukufahamu, anataka wewe ukamjue.
He's wanting you to know him. They that do know their God shall be strong and do exploits.
Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya malimbuko.
See, God wants somebody that loves him back.
Mungu anataka mtu atakayempenda tena.
He's going to see a seed.
Kila wakati anataka kupanda mbegu,
Hallelujah. And we're his seed today.
na sisi ndiyo mbegu yake.
We're God's seed today, and he loves us.
Sisi ndiyo mbegu yake na anatupenda.
But see, he don't love sin.
Anasema kwamba hapendi dhambi,
And see, we have to make our minds up.
na hivyo basi anataka tukafanye nia zetu
We have to choose who we're going to serve.
na tuteue ni nani ambaye tutamtumikia.
You can either serve God
Aidha tunamtumikia Mungu
or, like Elijah did, he was telling, or serve Baal.
ama vile Elia alivyosema, ama mtumikie Baali.
He said, choose you this day whom you shall serve.
Anasema chagueni leo yule mtakayemtumikia.
And see, we got to make a choice.
Ni lazima tukafanya uteuzi.
We can't do both of them.
Hatuwezi kutumikia yote.
The Bible said a double-minded man is unstable in all his ways.
Biblia inasema ya kwamba mtu wa nia mbili hana msimamo wowote.
You cannot have one foot out there in the world and one in the church.
Hawezi kuwa na mguu mmoja ndani ya dunia na moja ndani ya kanisa.
You got to know whose side you own.
Ni lazima ujue unataka kumtumikia nani, na kile ambacho unatakana ufanye mawazo yako,
And once you get your mind made up, then God's going to work for you.
basi Mungu atakutendea.
He's going to work out these problems.
Mungu atakutolea matatizo.
And then see, your word will be conceived inside of you.
Na hivyo basi neno lake litazalishwa ndani yetu.
That word will be conceived in you.
Hilo neno litazalishwa ndani yetu.
And then you can bring forth sons and daughters.
Na hivyo basi utazalisha matunda.
Sons and daughters. You can bring forth children.
Na hivyo basi utakuwa pia na watoto.
And see, that's what Jesus did when he sent back the Holy Ghost.
Na hilo ndilo ambalo Yesu alifanya wakati ambapo alituma tena Roho Mtakatifu.
He said, I'll not leave you comfortless, but I will come to you.
Anasema ya kwamba sitawaacha mayatima lakini nitawajia.
And he sent back the Holy Ghost, and that produced a seed.
Na akatuma tena Roho Mtakatifu, na yeye ndiye ambaye alizalisha mbegu.
And now we can put it forth.
Na hivyo basi sisi pia tunaweza kuiweka,
And other people can conceive seed through us because we're given the word.
na watu wengine watapokea mbegu kupitia kwetu kwa sababu tumepokea neno.
And that's how many sons and daughters going to be born to Jesus.
Na hivyo ndivyo wana na binti wengi watazaliwa kwa Yesu.
So let's come to Jesus.
Hivyo basi tukamjia Yesu.
Let's make our minds up
Wacha tukafanye nia zetu
that we're going to do it right.
kwamba tutafanya lo sawa na tufanye yaliyo sawa.
Let's do it right. And I'm telling you, once you make your mind up, it's all Jesus.
Na wakati ambapo unafanya nia zako kwamba kila kitu ni Yesu,
And you letting all the world go,
na usikubali ulimwengu ukaingia ndani yako,
then Jesus will take his abode in you.
basi Yesu atakuja na akadumu ndani yako.
He said, I'll walk in you.
Anasema nitatembea na wewe,
In that day, I'll talk in you.
kwamba hiyo siku
He will meet your every need.
atakutana na mahitaji yako yote,
You know, a lot of us live beneath our privileges
kwamba kuna vitu vingi ambavyo ni tunuku kwetu
because we forfeit that that God has promised to us.
kwa sababu Mungu ametuahidi.
You know, the Bible said Jesus was he was the testator,
Na Biblia inasema kwamba
the testament.
Yesu Kristo ndiye ambaye alikuwa kile ambacho kimekamilika,
And it says, except the testator die, the will will not come into effect.
na iwapo yeye hangekufa basi sisi hatungekuwa na imani tulionayo ndani yake.
It's like a rich person that leaves a will to all of his children.
Jinsi vile mtu tajiri anavyoacha urithi kwa watoto wake wote,
Or I'll say it like this. If a king was preparing to die
iwapo mfalme anajiandaa kufa
and he wrote out a will,
na anaandika yale ambayo anataka ifanyike,
he left everything he had to his children.
anaacha kila kitu kwa sababu ya watoto wake,
But the will could not come into effect
lakini yale mapenzi yake hayawezi kutendeka hadi wakati mfalme huyu anakufa.
until that king died. And see, a lot of times the devil will tell us
Na wakati mwingi shetani atatuambia
that we can't have this or that
kwamba sisi hatuwezi kupata hiki na kile
because we're not worthy.
kwa sababu sisi hatustahili.
But I'm going to tell you something.
Lakini nataka kukuambia kitu.
A king, when he leaves a will to his children,
Wakati mfalme anaacha mapenzi yake kwa watoto wake,
he's not looking if they're worthy or not.
yeye haangalii vile walivyo.
He said, those are my children and I love them.
Anasema kwamba hawa ni watoto wangu na ninawapenda,
And I'm going to divide everything I've got to them.
na naenda kugawanya kila kitu nilicho nacho,
But it's up to those children
lakini ni kwa ajili ya hawa watoto.
when he dies to go down there to the courthouse
Wakati anapokufa, kwenda pale ndani kile ambacho ameandika
and claim the will
na kutaka kile ambacho alisema, na aseme tazameni,
and said, look, this belongs to me and I want it.
hiki ndicho changu na mimi nakitaka.
This scripture says this is mine
Andiko hili linasema kwamba hiki ni changu na mimi nimekuja kukiitisha.
and I come to claim it. My Father has left me a promise
Baba yangu ameniachia ahadi, na hiyo basi ni yangu
and it belongs to me and I shall possess it.
na mimi nitaimiliki.
And that's how you find God.
Na hivi ndivyo ambavyo unapata Mungu.
You go to this word, whatever your situation is, whether you're sick, whether you need something physically, financially, socially, whatever.
Unaenda ndani ya neno hili, lile ambayo ni hali yako. Pengine we ni mgonjwa, pengine unahitaji kitu asilia, pengine unahitaji pesa, pengine kijamii ama kuhusiana na chochote, utakipata ndani ya neno hili.
You find it in this word. And you get on your knees and you pray.
Na wewe unapiga magoti yako unaomba na unasema, Baba, umesema hiki ni changu, umesema kwa mapigo yako nimepona, umesema nimekombolewa na damu ya mwana kondoo, umesema mimi sio maskini.
And you say, Father, you said this is mine. You said by your stripes I'm healed. You said I've been redeemed by the blood of the Lamb. You said I'm not poor, but I'm rich. Whatever it is you need, you cry out to God.
Chochote ambacho unakihitaji wewe unamwambia Mungu, na ninakwambia Mungu atahakikisha amekitenda, kwa sababu hili neno hapa Limeandikwa kwa damu.
And I'm telling you, God will perform it. Because this word right here was written in And every promise in this word, it shall come to pass.
Na lolote ambayo ni ahadi ndani ya hili neno itakuja kutimia.
Not one jot or tittle of this word is going to fall to the ground,
Kwamba sehemu hii ya hili neno limeanguka pale ardhini,
but it's going to go out and accomplish everything it said.
lakini itakuja kutimiza kila kitu ambacho imesema.
Just like the brother preached this morning.
Jinsi vile ndugu yangu alihubiri asubuhi,
It's Jubilee time.
ni wakati wa Jubilee.
And we're free.
Na basi tuko huru.
We're no more under bondage.
Sisi hatumo chini ya utumwa.
We're no more bound by the devil.
Sisi hatujafungwa tena na shetani.
I don't care what the symptoms are.
Mimi sitaki kujua hali inakaaje.
You're no longer bound by these things.
Wewe haujafungwa.
You have been made free.
Wewe umewekwa huru.
If you believe that God raised Jesus from the dead on the third day, you believe in your heart
Iwapo tutaamini kwamba Mungu alimuinua Yesu kutoka wafuni na siku ya tatu, na unaamini ndani ya moyo wako,
and you know that for a fact, and you don't let your faith waver,
na unajua hilo ni kweli, na hautaki kuwa na shaka katika imani yako, na unakiri na kinywa chako, unakiri na kinywa chako,
and you confess it with your mouth. You confess that word with your mouth, and not only say it with your mouth, but you believe it in your heart.
na sio tu na kinywa chako, lakini unaamini tena ndani ya moyo wako.
The Bible said you shall be saved.
Biblia inasema ya kwamba utaokolewa.
He said you'll have the petition you ask.
Biblia inasema kwamba unacho kile ambacho umekiomba.
That's a promise to us.
Hiyo ndio ahadi ambayo tumepewa. Sisi hatujafungwa tena.
You are free today.
Wewe uko huru leo.
Stand to your feet today
Nataka usimame kwa miguu yako.
and lift your hands to Jesus
Nataka tusimame kwa miguu yetu na tuinue mikono yetu kwa Yesu.
and say, Jesus, I thank you
Na useme, Yesu, ninakushukuru kwamba nimekombolewa na damu ya mwana kondoo.
that I'm redeemed by the blood of the Lamb. I've been set free from all of my bondages.
Mimi nimewekwa huru kutokana na vifungo vyangu vyote.
I've been healed from all of my sicknesses.
Mimi nimeponya kutokana na magonjwa yangu yote, kwamba dhamana yangu tayari ishalipiwa.
The price has already been paid. The will has already been written out.
Tayari mapenzi kuhusiana nami yashaandikwa,
And I accept it into my heart and life.
na ninakubali katika moyo wangu, na ninakuamini ewe Yesu, wewe ndiwe Bwana wangu.
And I believe on you, Jesus. You are my Lord. I accept you as my Lord and Savior.
Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wangu.
I denounce the things of the world.
Ninakataa mambo ya ulimwengu na nitakuishia katika maisha yangu yote.
And I'm going to live for you for the rest of my life. Oh, and I thank you for it, Jesus.
E Bwana, ninashukuru.
Oh, lift your hands and say, God, I thank you for it.
Nataka tuinue mikono yetu na useme, Mungu nakushukuru.
Come on, wave your hands and say, thank you, Jesus.
Nataka tuinue mikono yetu na mwambie Mungu nakushukuru.
Thank you for saving me, Lord.
Nakushukuru kwa kuniokoa.
Oh, come on, give him praise.
Nataka tumpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. As I get ready to turn it back over to the brother, just remember,
Wewe kumbuka,
there's an incorruptible seed in this word.
hili ni mbegu ambayo haijafisidiwa.
If you ever let it plant into your heart and life,
Iwapo utakubali ikapandwe ndani ya moyo wako,
no devil in hell can uproot it.
hamuna shetani ama jehanamu ambayo itaing'oa.
It's got to bring forth fruit.
Itakuja kuzalisha matunda na itabaki.
Fruit that's going to remain. And you'll begin to see your situation change.
Na wewe utaona hali yako ikibadilika.
Well, God bless you.
Mungu akawabariki.